Wasikilizaji, za ndani zinaendelea kama kawaida.
Mm.
Mhm.
Kikubwa tunaenda na trending ambayo sasa hivi ipo kwenye mitandao ya kijamii na
Mm.
Ndio.
watu, imekuwa midomoni mwa watu sana huko kwenye vijiwe vyetu ambavyo tunakaa.
Ndio.
Moja ambayo tunaenda kulizungumzia hapa kwanza wana Simba hongereni.
Asante sana, tunashukuru sana Juma, umekuwa mzalendo.
Tunaongea kwa ufupi tu.
Umekuwa mzalendo,
Kwa ufupi.
Na hatutaki maneno
umekuwa
Hatutaki maneno
marefu.
mzalendo.
mengi.
Tushamaliza, tushakupa hongera, inatosha.
Timu yenyewe mliocheza nayo ilikuwa changa kwa mujibu wa kocha wao.
Hapa tunawakilisha nchi. Ehe.
Ndio maana mmepata kibonde, mmemwonea.
Wasema tu, utasema yote. Ehe, endelee.
Mhm.
Haya, Dida, kulikuwa kuna tuzo siku ya
Tuzo nimeziona.
Mm.
Jumamosi, tuzo ambazo zilileta maneno mengi.
Ndio.
Mm.
Kwanza tuchukue nafasi hii,
Na mimi niseme tu kwamba asanteni BASATA,
Mm.
BASATA, oh, hongereni sana.
walinipigia simu, nilikuwa natakiwa kwenda kutoa tuzo lakini sikuwa Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Nashukuru kwa kuamini kwamba ningeweza kutoa tuzo, nafikiri
Ni kweli
Ongeza kutoa tuzo.
labda ya mwanamuziki wa taarabu, nafikiri hivyo
wataarabu.
Taarabu.
wangelipanga huko. Kwa hiyo nashukuru sana BASATA kwa mchango wenu, mlinipigia toka day one kwenda kushiriki kuchagua nyimbo zilizoingia msanii bora, lakini pia nilipigiwa tena kwenda kutoa tuzo siku ya juma ngapi ilikuwa?
Mm. Mm.
Ilikuwa Jumamosi.
Kwa Jumamosi.
Jumamosi, lakini bahati mbaya zaidi kwamba nilipigiwa simu late, kwa hiyo nilikuwa niko Zanzibar.
Mm.
Kwa hiyo asanteni BASATA kwa kuamini kwamba ningeweza kuitoa tuzo ile inshallah.
Okay. Ongeza kutoa. Na Dida, labda tuseme tu hizi za ndani sio kwamba tunachambua matukio, ila tunaipongeza serikali
Okay. Hapana. Serikali
Ndio.
ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kurudisha tuzo za Tanzania Music Award.
Ndio.
Awards.
Sawa sawa.
Yes, ni jambo zuri sana. Tuzo zilienda vizuri sana sana sana.
Sana. Watu walipendeza, ma MC kidogo.
Changamoto ma MC walipendeza, walichangamsha shughuli.
Pendeza. Kabisa.
Changamoto kwenye matukio kama haya hayakosekani. Sio Tanzania tu, dunia nzima.
Kabisa ni kote.
Yaani dunia nzima, watu wapo ambao watalalamika, wapo ambao watafurahi, wapo ambao watazikosoa, wapo ambao watasema tuzo zimeenda kihalali pia.
Mm. Mm.
Ndio, ndio.
Tumeona kwa upande wa Singeli, msanii wa nani, Sholo
Sholo Mwamba
Sholo Mwamba.
Mwamba amefanya vizuri sana, ameng'aa.
amefanya vizuri.
Siku ya Jumamosi ameng'ara.
Ndio.
Amechukua tuzo ngapi? Mbili.
Tuzo tatu.
Tatu, kama sio tatu.
Tatu? Tatu mbili.
Kachukua tuzo ya muziki wa asili.
Ehe.
Tatu.
Wimbo bora wa asili
Wimbo bora wa
Wimbo bora,
na
asili.
muziki bora, wimbo bora wa asili,
wa asili na mwanamuziki wa singeli, bora
Mwanamuziki bora wa Singeli.
mwanamuziki bora wa singeli, alafu na wimbo bora wa singeli pia.
wa singeli.
Kachukua tatu.
4.
Tatu.
Kachukua tatu.
3, okay.
Tatu.
Alikuwa analia.
Alikuwa analia.
Alikuwa anashindwa kuzungumza.
Sio kulia, aliinama tu.
Kuzungumza. Alinama.
Maana ilia yake sielewi.
Sema alikuwa anafuta machozi huko anainama na wanamnyanyua anashindwa kuamka tena.
Sasa si mbwembwe tena hao. Wenzake wamuone kwamba kalilia tuzo.
Juma, tuzo tatu, tuzo tatu lazima utoe machozi.
Juma
Juma, meneja maneno anambeba anaanguka tena.
Tuzo ya kwanza angelia ningemuelewa. Ya pili na ya tatu.
na ya tatu.
Sasa kutegemea, pengine tegemea moja.
Na kwanza sio kulia, kainama kuinuka cheko tabasamu mpaka huku. Ha, Sholo, mbona unatupiga na kitu kizito kichwani?
Aliishiwa nguvu.